Grupu la pili, hebu tuangalie zile sumu ambazo zinatoka nje ya mwili wa binadamu, tunaita kiutaalam exogenic toxins. Mara nyingi hizi sumu zinaweza zikatengenezwa au zikatokana na zile heavy metals, zile sumu ambazo tunaweza tukazipata kwenye hewa au kwa kupitia maji tunayokunywa kila siku, mfano cadmium, hizo arsenic, mercury na kadhalika. Aidha, unapotumia maji ya kunywa ni vizuri ukayachemsha. Mara nyingi hizi sumu zinaweza zikapelekea matatizo ya mifupa, ini, ubongo na vitu vingine ambavyo vinaweza vikatuzalishia sumu kutoka nje ya mwili ni pamoja na matumizi za dawa mbalimbali za antibiotics. Tumia dawa endapo utakuwa umeshauriwa na mtaalamu au dokta. Lakini sababu nyingine ambayo inaweza katuongezea sumu kutoka nje ni kwa kupitia vyakula mbalimbali ambavyo tunavitumia ambavyo vinatengenezwa viwandani, tunaita artificial foods. Mara nyingi katika hivi vyakula kuna additives au vionjo mbalimbali ambavyo huwekwa kwenye hivi vyakula at least viweze kukaa muda mrefu. Mfano, mtu anapotumia vinywaji vya sukari kama jamii za cola, mara nyingi kuna rangi ambazo zimewekwa mle, lakini pia mara nyingi kuna sukari ambayo inawekwa mle, na ile sukari sio sukari ya kawaida ya dukani. Kwa hivyo ni sukari ambayo ni kali sana. Na kingine pia kuna rangi, yani hizo kala ambazo zinawekwa kwenye baadhi ya vinywaji ili ziweze kuwa na muonekano mzuri. Hivi vitu sio vya asili, hivi ni kemikali ambazo zimetengenezwa viwandani. Hivyo unapoviconsume kwa kiasi kikubwa au unapovitumia kwa kiasi kikubwa, unaenda kuzalisha sumu katika mwili wako kwa kiasi kikubwa sana. Au unakuta mtu anatumia hizo hamburgers, sausages, bacons pamoja na hizo spicy food, vyakula vya fasta fasta, nafikiri unaweza ukaviona hapo kwenye video. Hivyo vyakula vinaweza vikaongezea matatizo katika mwili. Nyingine ambazo tunaweza tukapata sumu kutoka nje ya mwili ni pamoja na sumu ambazo hujulikana kama persistent organic pollutants, yani POPs. Mara nyingi hizi sumu hujulikana kwa jina hilo kutokana na kueneza sumu taratibu katika mwili wa binadamu. Hizi sumu mara nyingi huzalishwa kutoka viwandani. Nyingi hizi sumu pia tunaweza tukazipata kutoka kwenye vitu mbalimbali ambavyo tunavitumia majumbani. Kwa hivyo hizi sumu mara nyingi huharibu mfumo hormone na kupelekea kitu kinaitwa hormonal imbalance kwa kina mama, lakini pia inaweza kavuruga mfumo wa hormones kwa kina baba pia. Na hebu sasa tuangalie njia ambazo tunaweza tukazitumia ili kutoa sumu katika miili yetu ili tuweze kubaki. Na njia ya kwanza ni mapafu. Binadamu mara nyingi hutoa hewa chafu ambayo inaitwa carbon dioxide, ambayo ni matokeo ya kuunguzwa kwa wanga, protini pamoja na mafuta katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo mwisho wa siku tunakuwa tunatoa hewa chafu ya carbon dioxide ambayo tayari imekwisha kutumika ili mwili wa binadamu iendelee kuwa salama zaidi. Ambacho ningependa ni kuongezeni kwamba ili uwezeshe mapafu kuweza kutoa sumu zaidi, ni vizuri ukatumia juisi ifuatayo. Chukua zabibu kama gramu 250, alafu uchukue na kitunguu maji kama vitatu hivi. Baadaye uviblend kwa pamoja, uweke maji, alafu uchuje uweze kutumia at least kila. Lakini njia ya pili ni figo. Figo mara nyingi hutusaidia kutoa sumu zilizo nyingi kwa kupitia kibofu cha mkojo. Na juisi ifuatayo inaweza kukusaidia kuboresha afya ya figo ili iendelee kutoa sumu. Au tunakushauri uweze kutafuta vitunguu maji kama viwili, vitunguu saumu kama punje 20, futa carrot kama moja. Baadaye usage kwa pamoja kwenye blender. Unatakiwa utumie glasi moja kutwa mara tatu. Lakini njia nyingine namba tatu ni pamoja na utumbo mdogo, tunaita small intestine. Mara nyingi kwenye ukuta za utumbo mdogo, kwenye vilai au mucosa, kuna mabaki ya vyakula ambavyo vinabaki pale. Mwisho wa siku hubadilika na kuwa sumu, alafu zinafyonzwa kwenye system ya damu, yani blood stream. Kwa hivyo tunasema kwamba ili usaidie utumbo kuweza kuchuja sumu vizuri, na ni vizuri ukatumia mchanganyiko huu hapa. Tafute unga wa ubuyu kama vijiko vikubwa viwili, juisi ya chungwa glasi moja, juisi ya papai nusu glasi, tena juisi ya cabbage mbichi iliyosagwa nusu glasi. Tafuta punje 4 za dates, yani tende. Baada ya kupata mchanganyiko huo, unaweza ukaziandaa vizuri, alafu ukavichanganya kwa pamoja, ukazidi kuchuja au ukasaga zaidi glasi moja kutwa mara tatu, at least ndani ya siku 4. Na njia namba 4 ni pamoja na ngozi. Sumu nyingi hutoka kupitia ngozi, na ndio maana kuna msemo unaosema kwamba ngozi ni figo ya tatu ambayo inasaidia kutoa sumu katika mwili wa binadamu. Kwamba ili kusaidia ngozi kuweza kutoa sumu kwa kiasi kikubwa, tunasema kwamba jaribu kuoga at least mara 2 kwa siku. Lakini njia nyingine namba 2 tunasema kwamba jaribu kuloweka miguu kwenye maji ya uvuguvugu angalau kwa dakika 5 hadi 10 kila siku. Ukifanya hivyo kabla ya kulala, inasaidia ngozi kutoa sumu kwa kiasi kikubwa.
Lakini namba tatu tunasema kwamba jaribu kutumia brush ambayo ni laini sana kujisugulia. Lakini zaidi tunasema kwamba tumia mchanganyiko wa juisi ifuatayo kuweza kuboresha afya ya ngozi na kuwezesha ngozi kuweza kutoa sumu kwa kiasi kikubwa. Kwanza tunahitaji limao nusu, pia tunahitaji tangawizi mbichi kiasi, nne tunahitaji epo nusu, tunahitaji unga wa mdalasini angalau kijiko kikubwa kimoja, na pia tunahitaji unga wa manjano, yani tunaita turmeric powder, angalau kijiko kikubwa kimoja. Baadaye uchanganye mchanganyiko huo vizuri, alafu ublend kwenye blender kwa kuongeza maji kidogo. Baadaye uchuje, ukatumia glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 3. Sina la ziada, na asante na ubarikiwe sana.